Rais Dkt. John Magufuli ametoa wito kwa wakazi wa Dodoma kuacha kuitumia fursa ya serikali kuhamia jijini humo kudai fidia zisizo halali baada ya serikali kuanza ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo jijini humo.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo mjini Dodoma wakati wa kuweka mawe ya msingi katika ujenzi wa Hospitali ya Uhuru eneo la Maduka, ujenzi wa soko kuu la Dodoma na ujenzi wa nyumba 118 za askari polisi katika eneo la NZUGUNI pamoja na mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mtangazaji wetu Marin Hassan Marin katika studio za Dodoma.
Kutoka makao makuu ya taifa unaangalia TBC Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akawa katika siku ya tatu akiwa hapa makao makuu ya taifa. Alikuwa mbele ya miradi ya kimkakati hivi leo.
Mtu ambaye ni shabaha ya kuibadili Dodoma akiwa mbele ya mradi mkubwa wa kimkakati uliomudu kuibadili Dodoma. Ni eneo la ekari 86 linalohusisha kituo kikubwa na cha kisasa cha magari ya abiria pamoja na soko la kimataifa. Mkuu wa nchi alikuwa hapa. Anatumia hadhara hii kuwaonya wakazi wa Dodoma kuacha mara moja tabia ya kudai fidia za maeneo kwa kisingizio cha serikali kuhamia makao makuu.
Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, kuwa na makao makuu Dodoma msije mkaichukulia kama chanzo au fursa ya kuitapeli serikali. Hilo halitawezekana, na serikali ina njia zake za kufanya kazi, na utapeli ni kosa la jinai, utapelekwa mahakamani. Kwa hiyo watu wadai maeneo wanayostahili.
Rais John Pombe Magufuli anatumia wakati mwingi katika hotuba yake. Anabainisha uwepo wa serikali Dodoma ambao unahusisha watumishi wa serikali 128,000. Rais anawaondoa hofu katika upatikanaji wa huduma muhimu ikiwemo maji. Rais ametangaza kuwa soko hili la kimataifa kulipa jina la Ndugai.
Watani zangu Wagogo, lakini najua na mtani wangu mmoja ambaye amekuwa akiongoza bunge kwa muda mrefu, na hata wakati tunapeleka hii sheria ya kupafanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yeye ndiye alisimamia. Ningependa na ningefurahi sasa, sifahamu wengine watatafasiri namna gani, lakini soko hili likaitwa soko la Ndugai.
Ziara ya rais kwa siku ya leo imekamilika kwa kushuhudia makabidhiano ya jengo la TAMISEMI Dodoma mjini kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa na makabidhiano ya jengo lililokuwa la mamlaka ya maji Dodoma kuwa makao makuu ya polisi. Mradi huu wa kituo kikuu cha mabasi jijini Dodoma unatajwa kuwa ni mradi wa kipekee na mkubwa wa aina yake, haujapata kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, na utakapokamilika katika awamu zake tatu za ujenzi, ambapo mbali na masuala ya usafiri na usafirishaji, wakazi wa Dodoma watapata fursa ya kufanya biashara na kufanya manunuzi katika eneo hili la kituo kikuu cha mabasi makubwa na madogo. Mimi ni Victoria Patrick.